Yako?
Salama. Shikamoo.
Marahaba. Kwa nini unalia?
Da Jenifa kaondoka ghafla kwa kukwepa aibu ya kutokuolewa. Taa mzima azungumziwa yeye. Ameondoka bila hata kuniaga.
Kwa nini anaamua kuondoka kwa tatizo ambalo tayari tulishaipatia ufumbuzi? Ujio wangu hapa mimi ni kuja kufuatilia na kujua amefikia wapi ili nimuoe. Sasa kwa nini anaamua kufanya hivyo?
Hiyo ndo sababu kubwa ilomfanya aondoke. Maana siku ile mnazungumza, kuna neno ulimwambia la kuwa unataka kumstiri. Kauli ilimuumiza sana. Akajiona ni mtu ambaye ana bahati, ana gundu.
Nakupa siku moja tu. Nakupa siku moja.
Nilikuwa peke yangu gizani, moyo wangu ulikuwa na maumivu. Umenishika mkono taratibu, umenipa.
Unajua, mara ya mwisho tuliachana vizuri kabisa. Nilimwacha akiwa na tabasamu.
Kuna wengine wanatabasamu kuficha machungu yao waliokuwepo moyoni.
Basi sawa, nikutakie siku njema.
Lakini samahani, wewe si una mke?
Ndiyo.
Sasa kwa nini unataka kuongeza mke wa pili?
Ukiona mtu anafikia hatua ya kuamua kuongeza mke wa pili, pia huwa kuna sababu. Mwanamke anaweza kuwa sababu ya kuipoteza amani ya nyumba. Lakini pia kuna wanawake wengine ambao hawajui mwanaume wake anahitaji nini kwa mwanamke wake. Hapo itapelekea mtu kuweza kuongeza mke wa pili. Lakini pia laiti kama wanawake wote duniani wangeweza kumwiga Bi Khadija aliyekuwa mke wa mtume wetu Muhammad, basi sifikiri kama kuna mtu angeweza kufikiria kuongeza mke wa pili. Na hata kama angefikiria kuongeza mke wa pili, basi ingechukua muda mrefu sana. Nikikutazama, kilio chako sio sababu ya dada yako kuondoka peke yake. Ipo sababu nyingine. Nikusaidie kukuambia kitu cha msingi sana. Kulia sio njia sahihi ya kuweza kutatua tatizo. Kaa chini na ufikirie kama ulivyokaa sasa hivi. Uangalie njia sahihi ya kuweza kutatua tatizo lako, lakini sio kuupoteza muda wako kulia kama hivyo unavyofanya sasa hivi. Huenda tatizo ambalo unalo limetokana na sikio la kufa huwaga halisikii dawa. Nikutakie siku njema.
Kabla ya ndoa nilidhani nitakuwa mume, lakini nikabaki kivuli cha mapenzi. Nilishika pete mkononi, nikapanga maisha kichwani, lakini jina langu halikuwa kwenye moyo wake.
Samahani dada.
Bila samahani.
Nilikuwa naulizia kijana mmoja hivi.
Ni kakaangu. Anaitwa Fesali. Nilielekezwa kuwa anaishi mtaa huu. Sasa sijui unamfahamu?
Kakaangu. Kiukweli mimi mwenyewe ni mgeni humu. Namuulizia kijana mmoja anaitwa Kipengele. Ana pacha yake anaitwa Mfano.
Sasa ishakuwa Kipengele kama huyo ndugu yako ambaye unamtafuta. Ila unaonaje tukiongozana wote? Kwa sababu wote tuna changamoto moja.
Sawa, haina shida.
Oh, Kipengele, Kipengele. Nani? Mfano hapa.
Kumbe ni ndugu wangu. Nakuona hale hale yani. Leo umekuja na jipya gani? Ndugu yangu Kipengele, hali sio shwari. Nasikitika sana. Naona kabisa pilau tunaenda kulikosa. Bwana, mimi sipendi hayo maneno yako. Unajua mimi ubobo nimeumisi sana. Unaona hii barua? Hii barua kaiacha dada Razia.
Sasa hapa dadangu, inabidi tugane mbinu za kivita.
Vita tena?
Eh.
Masuala ya vita yanatokea wapi?
Hapa kazi ipo ipo. Wewe si sterlingi wa kike, mimi sterlingi wa kiume.
Kwa ujumbe alioandika humu ni ujumbe mzito sana kwetu. Dada Razia ameamua kutoroka na Faisali na kwenda mbali. Hii inawezekanaje? Yaani dada Razia atoroke na Faisali kwenda mbali bila kutushirikisha hata sisi ndugu zake.
Kila mmoja ametoka huko mabondeni kuja kumtafuta ndugu yake. Sijui umenielewa? Sasa hapa lazima tutumie mbinu ya kivita. Tukifuatana wote maadui atafanikiwa kutukamata kiurahisi. Sijui umenielewa?
Hapo sasa nimekuelewa. Unapita huku au huku?
Yaani wakawane kiholela holela kimya kimya tu. Du, hii kweli kali. Dada Razia ametoroka na Faisali na kutokomea mbali, na hataki mtu yote ajue, kwa sababu amemwepusha Faisali dhidi ya Suria, kwa sababu inasemekana Suria na Faisali wana ugomvi. Du, hebu tuone karatasi.
Hivi wewe uogopi kukabwa?
Ha? Kukabwa? Usimesema mimi sterling. Hawaogopi kupigwa mangumi, watatoka manundu.
Na hilo kapu lako sijui la miogo, sijui la nini. Sasa hivi njaa kali, watu watapita nalo hilo.
Hii sio miogo. Haya magimbi. Unapita huku au huku? Subiri kwanza, wewe pita huku. Pita huku. Hii si vita.
Sasa hii inanikumbusha enzi za rufufu. Kwamba ndipo yule mpenda ubwabwa alipojikuta anaambulia patupu. Ndio hiki hapa. Ndipo dada mtu alipoamua kutoroka na kimada, akiwa hana mtu wa kumpikia, akiwa hana hela mfukoni, na kugeuka kuwa chakula cha nyampala. Unaona unavyonitukana? Hayo matusi sasa. Sasa matusi kivipi tena rafiki yangu? Yaani moja kwa moja unanilenga mimi. Sasa mimi sijakuzungumzia wewe. Hapo mimi nawe mzungumzia ni dada Razia. Ila ndugu yangu, mbona tunaanzaga vizuri afu unataka tumalize vibaya? Kwa nini lakini? Na wewe siku zote ndo unaanzaga ugomvi. Na sijui unakitafuta nini kwangu yani. Sasa kwa unatakaje? Mbona unachange ghafla?
Na kusikiliza shemeji yangu.
Najua shemeji, sio jambo kubwa sana ambalo limenileta hapa. Ni jambo dogo tu ambalo ni kuweka sawa au kuweka amani katika ndoa yenu kati ya wewe na dada yangu Asia.
Kwa hiyo dada yako amekuja kwako kushtaki kuwa namuonea, anakosa amani.
Jua shemeji, tangu kupotea kwa Subira nimekuwa kuna migongano sana na migogoro katika ndoa yenu kati ya wewe na dada yangu Asia. Sasa nimeona hii haijakaa sawa.
Kwa hiyo wewe unafurahia kuhusu kupotea kwa Subira? Umekaa kwa akili zako timamu kabisa kwamba mimi namuonea dada yako. Unafurahia mdogo wangu kupotea?
Lakini shemeji, ili swala ni la kuzungumzika tu. Mimi nimeona ni busara, ni bora mungeungana kati ya wewe na dada yangu. Mungejaribu kutafuta tatizo lipo wapi.
Nikuulize swali moja. Angelipotea dada yako, wewe ungehisi nani anahusika katika hilo kama sio mimi? Ningekuwa na uwezo kukuhamishia maumivu yaliokuwa ndani ya moyo wangu, ningekupa. Na sijui kama ungekuwa na muda wa kukaa hapo kuzungumza upuuzi na maneno ya kipumbavu kama hayo. Nisikilize na kuagiza, nenda kamwambie dada yako, kamweleze dada yako, ili amani ya hii nyumba irudi tena. Nimuone Subira hapa ndani. Nimeupoteza muda wangu kukaa kukusikiliza kwa sababu nakuheshimu. Kwa hiyo naomba uitunze heshima nilokupatia kabla sijaamua kufanya mambo mengine.
Shemeji, wewe sio mtu wa kuwa design hiyo. Shemeji, mimi nilifikiria kabisa kutokana na elimu yako, kutokana na busara zako, ungelifanya hili swala lingekuwa ni la busara zaidi. Ungelifanya hili swala kuwa ni la kielimu zaidi, lakini sio kumpa maumivu dada yangu na kuyafanya haya yote yakawa kama vile ni vita. Hebu jaribu kufikiria shemeji, haifikiriki kabisa. Kwa nini dada yangu mimi Asia ahusike na upoteaji wa Subira? Anamtia ghasia gani? Anatafuta nini kwa Subira? Kuna nini anakosa kwako wewe mpaka afike hatua ampoteze Subira? Hapana shemeji, ili swala halifikiriki kabisa. Jaribu kufikiria kwa umakini shemeji yangu. Ili swala sio, fikiria kwa undani.
Niliachiwa Subira akiwa mdogo sana. Nilimlea kwa shida sana. Nilimlea kwa tabu sana. Nimeishi naye maisha ya tabu sana. Mama yangu na baba yangu walifariki kwa ajali. Mama yangu akafa hapo hapo, hata kauli yake ya mwisho haikusikika. Sikufanikiwa kuisikia hata sauti yake. Baba yangu alifariki akiwa hospitali. Katika mikono yangu namtazama, akaniambia, Suria, naomba mtunze mdogo wako, naomba msomeshe mdogo wako, akuwe katika maadili yaliyokuwa mema. Anamaliza kuzungumza, anatoweka mbele ya uso wa dunia. Unajua maumivu ambayo nayapitia katika moyo wangu kuhusu kupotea kwa Subira. Unafahamu wewe? Unafahamu jinsi gani naumia ndani ya moyo wangu? Unajua wewe?
Kabla ya ndoa nilidhani nitakuwa mume,
Nimemlea Subira kwa hisia kubwa sana,
kabaki
huku sauti ya mzee ikinirudia katika ufahamu wangu wa akili.
Na hicho ndo kitu ambacho kinaniumiza siku zote, ndo kitu ambacho kinaiharibu akili yangu siku zote kuhusu kupotea kwa Subira.
Lakini jina langu halikuwa kwenye moyo wake.
Na kuheshimu sana.
Kila niliyempenda,
Mlango ambao umeingilia
kila niliyemwomba akaniambia,
ndo mlango ambao unatakiwa kuondokea. Na kuomba tafadhali utoke ndani ya nyumba yangu.
Lakini shemeji, ili swala ni la kuzungumzika tu.
Anta, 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 naomba ukumbuke nilichokwambia. Sihitaji nikuvunjie heshima, sihitaji nikuharibie siku yako. Sijui umenielewa. Narudia tena, naomba utoke ndani ya nyumba yangu. Kitu ambacho kinaniumiza, muhusika wa kila kitu naishi naye hapa ndani na namuona, nalala naye, naamka naye, nakula naye. Naomba utoke ndani ya nyumba yangu. Toka ndani ya nyumba yangu. Asia. Asia. Asia.
Sikilize nikwambie dada, jinsi nilivyoenda kuongea naye shemeji, jicho limemtoka. Na kwa namna ilivyokuwa jicho limemtoka, yani anamaanisha kabisa 97% wewe umehusika na hili swala. Sasa kwa namna nilivyomuona na hasira zile alizofula, yani inawezekana siku yoyote akaamka usiku akakudidimiza hata bisu la shingo. Sasa mimi ushauri wangu ulikuwaje? Sikiliza vizuri dada, kama ina uwezekano wewe tafuta namna ya kutoroka, kimbia ama pale kwake. Kisha kwa sio mtu mzuri kabisa yule.
Anta mdogo wangu, yaani mimi nikategemea nimekupa swala langu la ndoa, unishauri, unifariji, yaani ndio kuniambia maneno hayo kweli? Sijui nitoroke, sijui atanididimiza bisu. Mume wangu mimi namjua, hayuko hivyo.
Dada, sikiliza nikwambie, tukiachana na masuala yako ya ndoa, sio masuala ya kuolewa, sijui nini, hebu kwanza jali uhai wako. Yule mtu ana hakika kabisa, yani 97% kwamba wewe unahusika katika upoteaji wa Subira. Amefula hasira. Yani nakwambia mimi mwenyewe tu nimeenda huko nimeshindwa naye, kafula hasira.
Anta mdogo wangu, mume wangu namjua, na usisahau, kumbuka mimi jinsi nilivyokuwa. Mpaka leo niko hivi, mume wangu kanibadilisha. Anta umesahau? Nilikuwa nacheza vigoma, nilikuwa nacheza uchi. Yaani mambo ya kishenzi yote nilikuwepo, si vikoba, si nini. Yaani umesahau kila kitu. Leo niko hivi kwa sababu ya mume wangu. Nikimbie, nakimbilia wapi? Alafu ndoa yangu, sitoacha ndoa yangu. Yaani mpaka dakika ya mwisho. Sitokimbia ndoa, yaani nitapambana na changamoto zote zilizokuwa ndani ya ndoa yangu.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa dada. Lakini unatakiwa kuwa makini kuliko kitu chochote. Baki kwenye ndoa yako, alafu na mimi nakupambania upande wa pili, mimi nitakuwa nje ya mchezo. Najaribu kuangalia, je, shemeji amebadilika kufikia hasira zile kwa sababu ya hili swala la kupotea kwa Subira au kuna kitu kingine? Na nani ambaye amehusika na upoteaji wa Subira? Lazima vyote tuvijue. Kwa sababu dada, usichukulie masiala, hii ni kesi. Tena hii ni kesi ya upoteaji wa mtu, kesi ya jinai.
Yaani huo ndio ushauri mdogo wangu.
Sio unaongea maneno yako ya ajabu ajabu. Sawa, nimekuelewa. Wewe endelea kufuatilia, tuongea. Haya, twende basi.
You know you young, focus about money. Hii dunia ipo kasi bro, akili usilaze, huh? Cheki navyopita street natingisha bila squeak, huh? Mindo fish lenye body face kushuti mina shuti over gun, huh? Wewe vipi?
Safi.
Mbona kama hivyo winja winja na mabegi hapa na wapi?
Nimekuja tuishi hapa wote.
Kivipi yani?
Sikia nikwambie. Huko nilikokuwa naishi nimefukuzwa. Nimefukuzwa kwa sababu ya hii mimba. Kwa hiyo nimekuja hapa tuishi wote. Wameniambia akatafuta mwanaume alikutia ujauzito ukae huko huko. Kwa hiyo nimekuja hapa.
Mimi sikia cha masiara. Usijifanye umjui baba huyo mtoto. Alafu hapo kwenye mimi nina vitu vyangu kibao kichwani na dreams zangu za kupambania. Kwa unavyoniletea vioja kama hivyo na kwa ile mimi sikuelewi unajua. Emfanye urudi kwenu kwanza.
Kipindi naachana na ule bwana nilikuwa kwenye siku zangu. Nitoka kwenye siku zangu nikaja kukutana na wewe. Kwa hiyo mimba ya kwako.
Mwacha noma. Kwa unamaanisha
Siku zote kinachokupa utamu ndio kinakupa machungu hicho hicho.
Kabla ya ndoa nilidhani nitakuwa mume, lakini nikabaki
uko ndani utajilisha mwenyewe wewe.
kivuli cha mapenzi. Nilishika pete mkononi, nikapanga maisha kichwani, lakini jina langu halikuwa kwenye moyo wake. Kila niliyempenda kanikata, kila niliyemwomba akaniambia hapana. Je, mimi si wa